Menguraikan
Assalamu alaikum Tanzania, popote pale mlipo katika hii dunia na viunga vyake kwa ujumla, mimi na wasabahi pia nawakaribisha katika mfululizo na mwendelezo wa hadithi yetu nzuri kweli kweli, Ndoa ya Makubaliano ndiyo lake jina, episodi ni nambari 7. Mimi pia napatikana hewani katika 0757 57 0014. Unaweza pia ukanifuatilia katika mitandao ya kijamii. TikTok unajulikana kama Mr. Mbega, YouTube utanipata kama Mr. Mbega Official. Subscribe hapo, itakuwa imependeza kweli kweli. Karibuni wadau, wapenzi, mashabiki. Ilikuwa ni hapa mpenzi mtazamaji, shangazi anampa wasia Tari na mjomba anampa wasia Bian. Ni majira ya usiku.
Wah, wah.
Wow, wow.
Ah, ini
Binti anakosha vyombo, hii ni sifa. Mume pia anasaidia, hata kama ni maigizo maigizo, lakini inaleta raha kwelikweli.
Kalian damai.
Mjomba na shangazi hawana mashaka na ndoa hii, wanajua ni ndoa yenye furaha. Kwa macho ya haraka haraka utaona hivyo, lakini haya ni makubaliano, watu wawili wamekubaliana kwa ajili ya maigizo.
bantuin kamu.
Ya,
Mjomba anasema anakumbuka mbali kwelikweli enzi zake yeye walipokuwa vijana, yeye na mkewe ambaye ni shangazi yake na Tari kwa sasa.
di sana semuanya bersih. Asal.
Nah itu lihat.
Umeona, ananiponda mbele yenu, aliyekuwa nilikuwa nasafisha vizuri na msaidia kazi nyingi kwelikweli.
Pade dan
Jamani, sisi ni watu wazima unajua tena.
tanya wis skrip.
Usingizi muda wote ukiwa ni mtu mzima unakuja, mwili unachoka. Ndio hivyo, nyonga hazistahimili kusimama kwa muda mrefu. Kwa hiyo wao ni vijana wakikesha, sawa,
Ya wis.
Terima kasih.
wao wanaelekea vitandani kwa sasa kwenda kupumzika.
Enggak.
Mazungumzo mengine yataendelea kesho panapo hai na uzima na majaliwa.
Bu.
Wanagwa vijana, watu wanafurahi, wanaburudika.
Pade.
Nyumba leo imechangamka kweli kweli, inaleta raha. Kama isingekuwa maigizo, basi ndoa ingekuwa ya furaha kwa namna ile.
Tar.
Tari anaitwa Nabian, anaitikia.
Sebenarnya kerja apa sih?
Haya, anamuuliza mambo ya kazi.
Aku
Kazi yake anauza frozen food.
Frozen food.
Frozen food, si ndio? Yeah. Okay.
Tes sebulan.
Unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi?
apa
Anauliza kipato cha mkewe, hakijui. Inategemeana na wateja. Mkewe anajibu kwa makisio, je, kwa mwezi ni shilingi ngapi kwa makisio?
sekitar 700
Kama 700,000 hivi.
juta.
Mwisho akamalizia na milioni. We. Jamaa kashtuka, ina maana kazi ya binti inalipa kweli kweli.
Tapi itu
Sio utani, anasema sio utani, hakika kabisa. Unawezaje mwanamke kumeneji kazi ya kuingiza pesa nyingi kama hizo?
karena juga resellnya udah banyak.
Amefanya kwa uzoefu kwa muda mrefu.
Omset.
Sasa kwa pesa unazoingiza inabidi utafute gari mpya bwana.
Gitu doang.
Kenapa emang?
Gari yangu bado inafanya kazi, inakuwaje atafute gari mpya?
Bagus tau sayang.
Baadaye hata kama akitaka kununua gari atanunua kwa cash. Namna hiyo. We, cash au?
Ngapain?
Hapana, usiende kwa cash. Kwa nini isiwe cash?
Kredit.
Nenda kwa credit bwana.
Kalau
Aende kisasa zaidi, aende na kadi.
aku tuh ya
Unajua kuna raha yake, mtu anatoa kadi. Pesa, kadi hii hapa.
hidup
Tofauti na mtu ambaye anatoa makeshi, mapesa kibao, maburungutu. Unaenda na keshi tu bwana. Unaenda na kadi ile, watu wana draw pesa.
ini masih ada cuciannya.
Binti anasema anamalizia kuoshaosha vyombo namna hiyo, yeye atangulie kitandani akalale. Binti baada ya kumaliza, na yeye pia anafunga milango, anazima taa. Ni muda wake yeye pia kwenda kupumzisha mwili panapo hai na uzima na majaliwa. Kesho pia nayo ni siku. Binadamu siku zote anaenda na mazoea. Alizoea kulala huku chini, lakini leo kuna wageni, kuna shangazi na kuna mjomba. Oh, ameshtuka kwelikweli. Do, kwa bahati nzuri kakuta mambo yakiwa ni mazuri, hakuna lolote ambalo baya lenye kudhuru kwenye macho ya binadamu au aibu yoyote kuiona. Kumekuwa kuna stara chumbani, wamelala vizuri, wajifunika shuka wenyewe. Kafunga mlango, anakwenda sasa upande wa juu. Kwa mara ya kwanza tangia aolewe na Bian, anapandisha huku upande wa juu na kwenda kulala kwenye chumba cha Bian. Hajawahi kuingia kwenye chumba cha Bian. Hii ndo mara yake ya kwanza tangia waoane yeye na mumewe. Anaogopa, anatetemeka kweli kweli, anawaza na kuwazua. Si unaona? Anaogopa vibaya mno, lakini wanasema lisilobudi hutendeka. Itabidi tu aende, itabidi aingie ndani. Hapa hakuna njia nyingine yoyote ile ya kupita zaidi ya hii.
Anafunga mlango kwa heshima kubwa na taadhima kweli kweli na unyenyekevu wa hali ya juu. Asije akamwamsha Bian. Anamjua ni Mr. Matempa, hasira mbele. Muda wote wanaweza wakarejeshana maneno. Majira ya usiku kuna shangazi na mjomba, haitakuwa picha nzuri. Kijana ameshalala, binti anaangalia mazingira. Ni shabiki wa Liverpool Football Club, wazee wa Anfield, wakina Mohamed Salah. Hapa kuna picha ya tari, picha ya Biani pamoja na Sara. Kaifuni likilia mbali. Wivu naito huo. Lazima uwe na wivu bwana ukimpenda mtu. Sio unamwachilia achilia tu anaranda kama kuku aliyotoroka bandani. Lazima umwekee misimamo, unakwenda wapi? Unarudi wapi? Unaongea na nani? Hii lazima ujue. Simekubali kuishi pamoja bwana. Kama angetaka asiweke masharti basi angeishi yeye peke yake. Hey, namna hiyo lazima mchungane bwana. Kila mmoja ni halali kwa mwenzake. Na mambo si lazima yawe kwa mume kwenda kwa mke, hata kwa mke pia kwenda kwa mume lazima amuulize, ulikuwa unaongea na nani? Simu ya kazini au simu ya wapi? Hey, ni halali yake, ni haki yake pia yeye kujua. Si lazima sifa hizi ziwe kwa mwanaume tu ndio aulize. Namna hiyo hata mke pia ana haki ya kuuliza. Mume kazi yake ni moja tu, ni kusimamia, lakini mengine yote wanategemeana wote wawili, maana yake ni mwili mmoja. Binti alitaka kupunguza hijabu, atoe shungi yake, akaona asije akamkera Bian. Anamjua ni mtu wa hasira mbele. Kwa utaratibu hataki hata amwamshe. Binti anajipumzisha, shusha pumzi, anaomba dua kabla hajalala namna hiyo. Usingizi ni nusu ya kifo, eh? Unaweza ukalala na usiamke tena. Ndio maana binti anaomba dua. Kwa hiyo likitokezea lolote, Mwenyezi Mungu awe amemridhia. Basi ni muda wa kujipumzisha. Binti kashiba dini kweli kweli. Hey, watu wanatafuta wake design kama hii, lakini Biani kampata anamdharau. Ama kweli kwenye miti hakunaga wajenzi. Wakati wewe unakisema hiki cha kazi gani, kuna mwenzako amekaa pale analia, anawaza nitakipata lini? Kwa nini kiakiji kwangu? Hey, kwa hiyo respect ukimpata mtu, heshima iwepo. Ni alfajiri. Bian, Bian amka,
Mas Bian bangun yuk. Mas Bian.
Bian amka basi.
Mas Bian bangun.
Bian, ni muda wa kuswali, ni muda wa sala au ni muda wa swala, wengine husema hivyo. Kashtuka, we kimekuleta nini hapa? Amesahau kwa kuna mjomba na shangazi humu ndani. Ah, akili imekaa sawa. Kuna sekunde kadhaa mwanadamu akiamka akili inakuwa haijakaa sawa.
Kamu udah tungguin Pade di bawah.
Mjomba anakusubiria chini ya ngazi. Mjomba tena,
Kemarin janjikan mas sholat.
Namna hiyo wakaswali msikitini kama alivyosema.
Bilangin Pak De suruh di rumah aja.
Mimi nitasali nyumbani bwana, nimechoka kweli kweli.
Laki-laki itu sholat.
Kuswali nyumbani ni kwa ajili ya watoto wa kike, mwanaume ni kwenda kusali kwenye nyumba ya ibada, hasa msikitini.
Laki-laki sholat.
Sasa wewe uko upande gani, watoto wa kike au watoto wa kiume? Ya, najua mimi ni mwanaume. Sasa kama ni mwanaume msikitini, pana kuhusu namna hiyo, ni mvivu na haya si mazoea kwake.
Wudhu dulu biar segar.
Nenda kaoge, utie udhu, utachangamka. Akauchangamshe mwili kwa kuoga na kutia udhu, uvivu wote huu utaruka na kuondoka. Basi anakwenda kwa ajili ya kutia udhu na kuoga pia, akabadilisha na mavazi namna hiyo. Mke anamsubiria, anamkabidhisha mswala namna hiyo.
Udah lama nunggu ya? Udah juga.
Mjomba anasema sijasubiria sana, hata hivyo hawajachelewa, na inabidi wakaswali raka mbili kabla ya swala ya asubuhi namna hiyo. Basi sawa, moja kwa moja kuna sunnatul fajr inaitwa hiyo.
Sunnah dari.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wanaenda msikitini kwa heshima ya wageni, ndio maana wanasemaga mgeni njoo wenyeji wapone, sio mchezo, si mswaliji, lakini leo itabidi akasali tu. Karudi kwa mkewe.
Sholat sunnah fajar.
Hivi sunnatul fajr ndio kitu gani?
2 rakaat sholat.
Raka mbili kabla ya swala ya imamu pale. Ukifika unaswali kwanza raka mbili kisha unajumuika na wengine. Ah, okay. Hata kujua alikuwa ajui.
Kum.
Bye. Wewe sio bye, asalamu alaikum. Ah, wa alaikum salam.
Salam.
Namna hiyo alimwaga bye. Biani bwana.
Hatari kweli kweli. Inabidi aseme asalamu alaykum, mwambie abai ya kitu gani? Azikra Masjid, msikiti jina lake. Kumbusha. Mjomba anasifia, anaangalia mazingira. Bian ndiye mjomba.
Luar biasa loh.
Ah, msikiti mzuri kweli kweli, nimeukubali. Kaupenda msikiti, wana msikiti mzuri kwenye mtaa wao.
Sering sembahyang di sini.
Setiap hari, Pak De, setiap hari.
Oh, bagus.
Pengunjung tetap.
Anamuuliza inakuwaje kwaje anakuja kila siku, na yeye anasema ya ndio msikiti wake.
Waalaikumsalam.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Ini kan yang apa?
Ah, ndio imamu wetu huyo eh? Ya, ndio mimi hapa.
Tapi
Una sauti nzuri mashallah. Imamu amebarikiwa kweli kweli.
Pak warga di sini.
Bila shaka ni mgeni eh? Kwa mara ya kwanza na kuona sura yako.
Saya pendatang di sini. Oh.
Yeye ni mgeni hapa lakini amekuja na mwenyeji wake.
Dia pengunjung.
Yeye kila siku anakuja hapa msikitini. Kasema anakuja. Hey, imamu hamjui.
Pak Ustadz, masa lupa.
Naitwa Biani. Biani anaanza kuzubaisha.
Nomor kan.
Imamu hamjui mamu wake. Unajua bwana, wanaoswali msikitini siku zote wanajuana.
Wah.
Na ukija mgeni utakujua kwa ni mgeni, si wa mtaa hapa. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa Biani yeye si mswaliji.
Tuh Pak De.
Kwa hiyo ndio maana hata imamu hamjui.
Mari.
Akazugazuga kaona maongezi akiwa mengi hapa. Hey, nitaibika, nitashtukiziwa kwa nadanganya. Kaamua kumkimbiza mjomba. Huyu kijana, mbona hamjui? Hatimaye hilo likapita. Sasa mjomba leo ni siku ya kuondoka pamoja na shangazi, wanaiaga familia, wamefurahika, wanawashukuru Tari pamoja na Bian kwa hii ikramu waliowafanyia wageni hawa wawili namna hiyo.
Pak De sama Bude.
Ini kenapa?
Binti bado anadeka kweli kweli, anatamani shangazi asiwepo, anatamani shangazi asiendelee, asiondoke bwana, Kiswahili aendelee kuwepo.
Kamu kangen ya Bude yang kesini.
Hiyo ndo maana yangu.
Kan yang banyak.
Bukan telepon aku.
Pasti setiap hari asal nggak bosen.
Akimweleza siku nyingine wataweza kuonana, asijali, watakuja kuwatembelea pia na wao waje wawatembelee namna hiyo.
Ya. Assalamualaikum.
Asisahau maombi, assalamu alaikum wa alaikum salam. Yani asisahau kuombeana dua.
Asal
Thank you Bian.
Waalaikumsalam.
Assalamu alaikum. Ndo wanaagana hivyo, ndio maana unasikia assalamu alaikum nyingi kweli kweli.
Kesehatan ya, Pak De.
Haya, mjomba wewe makini eh?
Iya.
Basi sawa.
ya Pak.
Mjomba sio huko. Nilisahau uzee nao utu uzima. Alikwenda sipo.
Boleh.
Asalamu alaikum wa alaikum salam. Hii ni kawaida. Usishangae kuona asalamu alaikum wa alaikum salam nyingi. Watu wakiagana, hiyo ndio huwa namna hiyo. Sasa muda wa maigizo itakuwa umemalizika, ngoja tuone au kutarudi amani na utulivu au kutaendelea vita. Mambo yamemalizika.
Satu sama maksud.
Unamaanisha nini kusema mambo yamemalizika?
Pura jadi istri gue.
Wewe uliigiza kama mke wangu kwenye siku ya birthday ya baba yangu, na mimi nimeigiza kama mumeo kwenye siku aliyokuja anti yako pamoja na mjomba wako.
Aku nggak pernah.
Hayakuwa maigizo, lakini Bian, mimi ndo naondoka. Unaenda wapi sasa?
Gue mau ketemu Sarah.
Naenda kukutana na Sara, ananisubiria. Astaghfirullah alazim, wewe mwanaume we.
Terus lo pikir, gara-gara kita
Nini tena? Hivi unahisi kulala kitanda kimoja nilicholala mimi ndo tumerejeana au tumekuwa pamoja au tumekuwa wake na mume? Haiwezekani.
inget ya, pernikahan.
Nina maisha yangu. Kumbuka hii ndoa ni ya makubaliano, usijisaulishe.
Aku nggak nyangka aja, Mas.
Unajua mimi sikuelewi Bian.
Ya nggak apa-apa.
Wewe kubali unielewe, haukubali nenda mahakamani kadai talaka.
Mau di mana? Silahkan.
Siku zote nakwambia jambo liko huria, wazi kabisa. Kama ukubali na mimi nenda mahakamani ukadai talaka. Do. Bwana we, mpenzi mtazamaji, mambo yamerudi tena kwa mara nyingine. Tari anateseka kweli kweli. Inaliza, inahuzunisha kweli kweli. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tia shufaa kidogo katika wale ambao ndoa zao zina matatizo, uwape baraka na neema na utulivu na usikilivu.
Mau aku suapin nggak?
Dah, mengi yanahuzunisha kweli kweli. Haya, tukutane kwenye mfululizo na mwendelezo pia.
Tuh datang ke
Asante kwa kunisikiliza na muda wako.
itu lagi.
Naitwa The Real Deal DB Cooper DJ Mbega on air. Zanzibar ndipo nilipo. Chao. Masalam, wanasema Waarabu.
Biannya ada. Maaf, dengan siapa? Sarah.
Cinta itu pasti nyata, yang nyata itu rasa